Nitamlinda kama mboni ya macho yangu macho. Jike la Simba hapa, queen of the best melody, no one comes to compare with me. Niite Isha Mashauzi. Unaangalia RFK Online TV, usikose.
Habari za saizi ndugu mtazamaji unayetutazama RFK Online. Naitwa Luti Benjamin Mateleka. Leo tuko katika jimbo hili la Malinyi, mkoa wa Morogoro, tukiwa ni siku ya uzinduzi wa Mheshimiwa Antipas kwa nafasi ya ubunge.
Kwanza kabisa najivunia Rais Magufuli, nipo kifua mbele kwa sababu miundombinu, kwanza hususani daraja la Kilombero, pili maji, tatu umeme, nne barabara. Vitu vyote hivi kavitatua kwenye wilaya yetu ya Malinyi, na bado tuna adha kidogo, lakini na imani akipita zaidi tuna vitu vingine tutavipata na vingine vilivyobakia.
Rais Magufuli, yani kwa kusema zaidi sina alichotendea, manake hayana mfano, mambo mengi. Kwanza ukiangalia wilaya yetu kwa shida ya maji, umeme, barabara, saizi miundombinu yote inaenda vizuri. Siku ikifika tarehe 28, uwe mgonjwa, uwe mzee, uwe mama, tubanane watu luma luma, na tunasema iwe mvua iwe jua, tupambane ili tuweze kutengeneza ushindi kwa rais apate kula nyingi zisizokuwa na mfano. Mheshimiwa mbunge pamoja na madiwani wote wapitie tiketi ya Chama cha Mapinduzi.
John Pombe Magufuli mimi toka apate uongozi, yani mimi nisemaga ukweli, ingelikuwa yani kama ni uamuzi wangu labda au katiba waseme inavunjwa tuende, yani mimi nilikuwa niko tayari kweli ivunjwe. Wazee kama sisi tulikuwa tunanyanyaswa sana, tumenyanyasika sana, lakini mwisho alipoingia ule unyanyasaji umekwisha.
Hii nyingine tena, maendeleo kwa vitendo.
Tanzania mupya.
Magic Records.
Miziki ya chama. Tule monde.
CCM oye! CCM ni nambari 1. Nambari 1. Magufuli ni nambari 1. Nambari 1. Mama Samia.
Wataweza kweli kushindana nasi? Hawawezi. Hata wakiungana hawawezi. Matusi kututukana.
Jinsi mnapocheza wapinzani wanaumia. Jinsi mnapocheza wapinzani wanaumia.
Twende sasa. Wana CCM wote nyosha mkono wa kulia juu. Wote. Wote na kule na kule.
Nikisema tukiwachapa mapema tunaitikia itapendeza zaidi. Tukiwachapa mapema Magufuli! Magufuli! Tunaomba kura nyingi za kishindo ili twende tukawaonyeshe mabeberu na wapinga maendeleo ya taifa letu kwa jinsi gani tunamhitaji Pombe Magufuli. Wana Malinyi, katika mikoa yote Tanzania, Morogoro ndio mkoa wenye bahati na uliopendelewa kuliko mikoa yote. Ukiniuliza kwa nini, nitakujibu. Miradi yote ya mikakati ya kuinua uchumi wa taifa letu imepita Morogoro na inatekelezwa kwa spidi ya ajabu. CCM oye! Tuna mradi mkubwa wa mwendokasi ambao utakwenda kuinua uchumi wa wana Morogoro. Ninaomba kura za ndio kwa mbunge wetu Antipas Mhungusi ili aende akawe daraja la kutuletea wana Malinyi maendeleo.
Mzee wetu aliyepita amefanya mengi sana, lakini nyinyi ndio mloamua mkasema sasa hivi mnamtaka Antipas ili aweze kumalizia kazi ambayo mzee wetu aliifanya, si ndio? Na mnaamini kweli anaweza, ndio maana mlimpa. CCM oye! Tuweke ushahidi kwa mkuu wetu, mwenyekiti wetu, kwamba tarehe 28 hatukosei. Mikono juu na wapiga picha wapige
Mikono juu. Mpaka huko wapige picha kidogo juu.
mikono juu na wapiga picha wapige,
Mikono juu. Mikono juu.
kwamba tarehe 28 CCM oye!
Twende Sangula sasa. Malinyi oye!
Maneno haya ya leo ni ya kuwapa kura wagombea hawa wa CCM, tangu rais, bunge na madiwani. Sawa? Na tusichanganye, sio diwani wa Chadema, nataka diwani wa CCM, mbunge wa CCM, wabunge wa wanawake wa CCM. Sawa? Na mmewaona pale. Kwa hiyo mimi nakuombeni, tumekaa tumesimama hapa, lakini napiga na magoti kuwaombea wabunge hawa wa CCM wote. Sawa? Haya, napiga magoti.
Mzee wetu muona jamani amepiga magoti jamani, mzee Katongo.
Asante sana.
Tuko tayari kupiga kura tarehe 28. Kwa rais tutapiga, kwa mbunge tutapiga, na madiwani mtapiga. Haya, wote tunavyo hivi vitu. Mmeshaangalia kwenye madaftari, mmeshaenda, mmefika, mmekagua. Hii tulikuwa tunakumbushana tu.
Yo, Mr. DJ. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Sisi. Habari zenu jamani, na hali ni gani? Mlopo ndani mna raha. Leo hatushindani na hatubishani, nani ni bingwa wa raha? Hizi hela inakupa ustaa, ni rahisi kumkinga tajaa. Mwenye hela atakwamisha daa, akitaka tajera utakaa. Hela imeletaga vita, imeua majita, ili mradi balaa. Hela imevunja kanisa, leo hakuna misa, tunashinda baa. Kijana wa homu sasa natukana tawali yomzaa, wivu, tamaa na njaa, upendekezaji wa kidole taka. Endelee ama tusiendelee? Nataka huko walikokuwa wakuu wakubwa kabisa wa Chama cha Mapinduzi waone hapa Malinyi jinsi watu wanavyoipenda CCM yao, au vipi? Jinsi watu wanavyompenda Magufuli, jinsi watu wanavyompenda Antipasi. Tunapiga picha moja kali sana. Bwana Mr. Picha kaa hapa. Weka mikono juu wote. Ehe, nataka hii picha hii moja kwa moja. Sisi bado tupo mpaka kila kitu tunachotaka karibu kama sina ya nyingi shakunywa shalewa mara ukisukuma kisachi nani kamwaga pombe yangu nauliza kama unaruka ruka kama unacheza cheza ili goma la Manzese wako nilipika. Wanaruka na mtoto kali kushoto kwa Mungu anashika kifuani anamkiss kichwani. Chizi mmelewa hadi sijalewa.
Katika mkoa wa Morogoro tuna majimbo 11 ya uchaguzi. Tuna kata 224 za uchaguzi. Tukiwa tunaingia katika uchaguzi, CCM tuna kata 124 Kibindoni tumepita bila kupingwa. Lakini CCM tumepita bila kupingwa majimbo 6. Gairo amepita pale Shabibi Ahmed. Jimbo la Mvomero tuna kijana mbichi John Zeveran. Jimbo la Kilosa Kati tunakwenda na Profesa Kabudi amepita bila kupingwa. Jimbo la Mlimba kijana mbichi Godwin amepita bila kupingwa. Jimbo la Kusini Mashariki Morogoro vijijini huko tunaye Babu Tale yule bosi wa Wasafi amepita bila kupingwa. Lakini jimbo la Kusini baba lao mimi mwenyewe na mimi nimepita Bila kupingwa kule. CCM oye! Hata tulikopita bila kupingwa kumetulia, watu wako tuli, manake wanaamini kazi itapigwa ya kuleta maendeleo katika miaka 5. CCM oye!
Tukumbushane. Alimsema, alimsema, sema sema, Magufuli sema, Antipas sema, madiwani sema. Tulikuwa tunakumbushana. Tunanadi sera za CCM. Maana yake nini? Tunataka kuwaahidi tena nini tutawafanyia miaka 5 inayokuja. La pili, hawa watakaosimamia yale ambayo tunaahidi nyinyi serikali ifanye nini kwenyu, wali wetu kwa lugha nyingine, tutawasimamisha hapa diwani wetu Antipas Mgungusi, kijana anatosha kabisa. Mgungusi wewe! Dr. John Pombe Magufuli kwa wana Malinyi ametupenda sana sana. Magufuli aliongeza spidi ya kuleta watendaji wa serikali. Hiyo ndio la kwanza moja wapo ambayo inabidi tujivunie. Kuwa ya leo yuko hapa, OCD yuko hapa, tunaenda kifua mbele, tuna ulinzi, tunaenda kifua mbele, serikali iko karibu. Ile safari za kwenda kilomita 150 sasa hazipo. Daraja ilikuwa hatujamaliza. Magufuli alipoingia kipaumbele anasema namaliza daraja. Amemaliza kumaliza. Sasa kwa nini mnyime kula? Na akasema barabara hii na hakisha itapitika masika na kiangazi. Imepitika haijapitika? Kilio cha mwaka huu cha mafuriko sio Malinyi tu, nchi nzima. Lakini barabara imepitika na sasa hivi bado anaisimamia. Leo watu wa Mpepo mmetumia dakika ngapi toka Mpepo mpaka hapa? Nusu saa nasikia.
CCM oye! Ndugu zangu, mmemwona Antipas anatosha atoshi? Anafanana na kikaragosi cha Chadema? Anafanana na kikaragosi cha Kafu? CCM oye! Tumeleta jembe, jembe ambalo linaweza kufanya kazi mambo makubwa.
Lakini sambamba na hilo, tunazungumzia swala la uchumi na ajira. Tumekuwa tukihubiri sana masuala ya viwanda na uwekezaji mkubwa, ndio ajenda ya kitaifa na ndio ajenda yetu ya CCM kwa sasa na Mheshimiwa Rais. Lakini hakuna mtu ambaye atawekeza fedha zake nyingi. Wafanyabiashara wanakopa, wanaweka maviwanda kwenye maeneo ambayo wana uhakika itawalipa. Kwetu Malinyi tuna bahati mbaya kwa sasa, kutokana na hali ya miundombinu, hakuna mtu ambaye atawekeza fedha nyingi kwenye eneo ambalo halifikiki mwaka mzima. Mwenyekiti ameeleza, kuna mjumbe mmoja alisimama hapa alieleza kutoka Ifakara mpaka hapa wametumia muda mchache sana. Barabara sio lami, lakini ni vumbi nzuri, tunapita vizuri. Kwa hiyo yote ambaye amekuja hapa Malinyi kwa mara ya kwanza kipindi hiki anaweza akatuonea donge akaona barabara yetu ni nzuri. Mpango wangu kushirikiana na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi na nyinyi kuhakikisha kwamba maeneo yote yanafikika mwaka mzima. Tutajenga matuta Igawa kwenda Biro, tutajenga matuta Ipera kwenda Itete, Madabadaba na maeneo mengine ambayo nimeyataja, kuhakikisha kwamba mwaka mzima wale wenzetu wanapata huduma, wanafika barabarani kuzifikia hizo huduma ambazo serikali ya Chama cha Mapinduzi imeziweka. Sote sisi tunafahamu changamoto yetu. Tuna eneo letu kubwa ambalo tunazalisha sana mpunga, lakini sehemu hiyo kubwa ni sehemu ya bonde ambayo imehifadhiwa. Kwa hiyo mkinituma mnitangulize, mimi na chama changu tutaiomba serikali kuhakikisha walau tunafikiriwa tuweze kurudishiwa mpaka nyuma, tutumie lile tuta la mwaka 2012 badala ya tuta la mwaka 2017. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu muamini kwamba CCM inaweza kufanya. Kuna maeneo mengi mmemsikia Rais amekuwa akizungumza, maeneo ambayo yamehifadhiwa lakini yalishapoteza sifa za uhifadhi, kwa maana watu wamejenga sana, wamelima miaka mingi. Rais wetu ana huruma, rais wetu ndio mwamuzi, akipelekewa maombi hasa kwa watu ambao walimpa kura za kutosha, anaona haja na anaweza kusaidia tukahakikisha tunapata maeneo ya ziada. Kwa ndugu zangu wana Malinyi, naombeni muiamini CCM, mniamini mimi kunipigia kura nyingi za ubunge, muamini Mheshimiwa Rais, mpe kura kwa wingi sana sana na madiwani wetu wote wa CCM.
Hizi shukurani zangu pokea, nisingejua ulimwengu kama usingenizaa. Ni nani kama mama hasa katika dunia, mfano wako hakuna na utakuja kutoke. Kama unaipenda CCM nyosha mkono namna hii.
Kama unaipenda CCM piga kelele. Wanaomkubali Antipas piga kelele. Wanaomkubali Magufuli, wanawake, kina baba we, wanaume, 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 wanawake, wanawake tupo juu, wanaume tumewashinda. Wanaume, wanaume, wewe tulia. Wanaume, wanaume, Malinyi freshi, chombo kijaolewa hiki, jimbo halina mwenyewe. Njoo chukue fomu muda wote, unajaza, tunamalizana, si ndio?